Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana bwana. Tunaweza kusema tu ya kwamba mambo ni mengi, lakini muda ni mchache, na kwa uchache wa muda inawezekana basi tusiweze kwenda na mambo yote katika hali ambayo pia imeweza kukusudiwa katika namna moja ama nyingine. Yako mambo mengi sana ambayo pia yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuweza kuwahusisha watu wengi, lakini tukiwa katika pia maombolezo ya mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi, wanakuambia kwamba siku hazigandi, lazima mengi yatazidi kutokea. Pia Bishop Josephat Gwajima, yule ambaye amekuwa ni msaada wetu kiroho, wengi ambao tumekuwa pia tukiamini watumishi hawa ambao wanatokea kila siku, mambo mengi sana hivi kama yanazidi kuraise na kuweza kuonyesha tu ya kwamba vitaumbwa vipya na nchi zitageuka, lakini bila kusahau tu ya kwamba siku za mwisho zinakuja na mambo yake mengi sana. Josephat Gwajima ameweza tena kuja kukutana na msala mwingine mkubwa sana pale tu ambapo video chafu za ngono, matendo ya kiuasherati zilizoweza kuvuja kumuhusisha yeye na mrembo mmoja. Lakini mwisho wa siku wanakwambia kwamba kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwa hichi ambacho pia kimeweza kutokea. Watu wengi sana hivi wamekuwa na mambo mengi sana ya kujiuliza ndani yao, lakini vile vile pia imekuwa ni fedhea na aibu kubwa sana, hasa pia kwa wale viongozi wa dini wenzake ambao wanakuwa pamoja naye, na vile vile tunakuwa saa waumini hatujui tuelekee njia gani, wapi mahali sahihi kwa ajili ya kuweza kuabudu, na vile vile yupi tumwamini na yupi tusimwamini. Pia ni maswali mengi sana ambayo pia yanazidi kutugubika ndani yetu. Lakini pia all in all wanakwambia kwamba unaweza kufuata kila kitu ambacho kinafanywa na mtu ambaye anakuza kiroho, lakini vile vile pia yeye ni binadamu, katika namna moja ama nyingine anaweza kukosea, kwa sababu wengi wameweza kuongea mambo yote katika mitandao ya kijamii na kila mmoja ameweza kujiaminisha kupitia yeye mwenyewe jinsi tu ambavyo uelewa wake ulivyo. Lakini pia all in all tumeona kwamba tayari imeshakuwa hivyo, na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Mheshimiwa Sala Lazaro Mambosasa ameweza kumtumia ujumbe huyu Bishop wa kuitwa Josephat Gwajima aweze kufika mahakamani pale kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo ya hichi ambacho kimetokea, na mwisho wa siku tutaelewa ya kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka zile picha zikawa pale na zile video zikawa pale, na kwa nini zile video zimekuwa pale, na ni kwa sababu gani zimeweza kufika mpaka pale zilipofika. Bwana, mimi nikasema tu ya kwamba ndio jinsi ambavyo jinsi inavyokuwa, na mwisho wa siku wamemuita yeye kama Josephat Gwajima, lakini sio kama Bishop Gwajima, kwa sababu alichokifanya akiendani na tamaduni za Kiafrika, lakini pia mwisho wa siku ni kinyume kabisa na maadili ya kwetu. So inabidi sasa aweze kwenda pale, na kufuatia yeye kwenda pale tunakwenda sasa kupata news kamili ambayo imekamilika ya kwamba ilikuwaje mpaka yeye akafanya kitu kama hicho hapo hivi. Na hata asipoenda, ameamuriwa kutumiwa kikosi cha polisi kuja kumkamata popote alipo na kuweza kumfikisha mbele ya vyombo vya sheria. So kamera zetu bana za News TV tayari tumeshaziseti kwa ajili ya kuchukua tukio zima hili, na mwisho wa siku basi tukishalipata hili tukio zima jinsi ambavyo lilivyo, tutaleta kwako wewe kama shabiki wa karibu sana wa News TV, utajua nini ambacho kinaendelea. Lakini imekuwa ni fedheha kubwa sana, hasa kwa wale ambao ni waamini. Mimi nikasema si ya kwamba tusiumie sana kwa ile ambayo limetokea, lakini vile vile tuweze kujua tu ya kwamba hao tunawaamini mwisho wa siku pia ni binadamu, kwa namna moja ama nyingine wanaweza pia kukosea. Tumwachie Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku pia busara inabidi iweze kutawala. Mi kama sina mengi sana hivi, kwa sababu bado nipo na mambo ambayo ni mengi, lakini muda mchache. At the same time nipo katika masuala ya msiba, lakini pia la pili limetokea masuala ya Gwajima. Yote kwa yote utayapata hapa hapa ndani ya News TV. Subscribe ili uweze pia kuyapata mwendelezo wake.
Wananiitaga African Ruben Kenny the Conscious, pia King of Social Media, ndo design kama tunazidi pia kuwa pamoja. Mimi na wewe ni marafiki wa damu damu, namba hizo hapo zinapita chini, so mwisho wa siku unaweza pia ukaniambia lolote na vile vile ukashare news mbili tatu wakati tunaendelea kumalizia malizia haya yaliyoko mbele yetu.
Bwana, kitu cha msingi ambacho naweza pia vile vile kukutupia shukrani yangu pia right now ni jinsi tu ambavyo umeweza kuwa mtu wa karibu sana kuendelea kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu kabisa cha kuweza kumsindikiza mzee wetu Dr.
Lakini pia breaking news ni kama zote, ikitokea popote chukua namba hiyo hapo ni check, nami nitakutumia waandishi wangu wa habari watakuja kuifanya hiyo habari katika ile package ambayo inafahamika.
Reginald Abraham Mengi. Lakini mwili tayari umeshaweza kufika pale katika viwanja vya airport jijini Dar es Salaam, lakini pia mwisho wa siku ukasafirishwa katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam kwa ajili ya watu kuweza kuonyesha love zao mpaka pale hospitali.
African Ruben Kenny the Conscious, bye.
Baada ya hapo watu kama washaweza kutoa heshima zao za mwisho hivi, na kilichobakia ni kuweza kufunga.